ACT raha si raha jamani? Raha kweli kweli, au vipi? Mmewaona wenye nchi? Mmewaona wenye Zanzibar yao? Mmewaona? ACT Wazalendo! Hiyo bado kidogo, hiyo sio ya leo. ACT Wazalendo! Shusha tanga, safari safari, taifa la wote, Zanzibar mpya, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi. Mtaua kwa raha nyie watu. Ndugu kiongozi wa chama chetu, dada yetu Dorothy Semu, ndugu makamu wenye viti wa chama chetu, kwa sababu leo ni siku yao, ndugu mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea mwenza, ndugu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, mwenyekiti wetu, mzee wetu, mwalimu wetu, mwenyekiti wetu mstaafu Babu Duni, mama yetu, mlezi wetu, Mama Wena pamoja na Mama Zainab Haji Pandu, ndugu wajumbe wa bodi ya wadhamini wakiongozwa na mwenyekiti, ndugu viongozi mbalimbali, ndugu wanachama wenzangu, ndugu Wazanzibari, nyote kwa pamoja, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari ya mchana, mapokezi raha si raha, raha si raha. Wagombea mmewaona, bendera chuma, mlingoti, bendera chuma, mambo raha kweli kweli. Kwanza naomba nichukue fursa hii ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa michakato yote tuliyopita, na leo kwa pamoja, kwa mapenzi makubwa, kwa mshikamano, tukaweza kushiriki katika shughuli yetu hii. Mjomba Bimani hapa akiwaambia leo maji kikombeni yanamuosha, mimi nadhani leo chini ya kombe yanamuosha. Na mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu anajua mazito tuliyopitia, safari tuliyopitia mpaka leo Mwenyezi Mungu akathibitisha kauli yake kwamba baada ya dhiki faraji, baada ya dhiki faraja. Ndio maana leo unamuona Bimani anaweza kusimama sawa sawa kwa sababu ya raha aliyoipata. Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo. La pili, naomba kwa dhati kabisa tuwashukuru viongozi wetu wote. Maandalizi haya mpaka tukafika hapa, ndugu zangu, haikuwa jambo rahisi. Tumepitia mengi, leo si pahala pake, lakini siku tutakayokuja kuwaeleza mtajua kwamba chama chenu hichi kina hazina ya viongozi, na hazina ya viongozi si kwa sababu ya umri, wala si kwa sababu ya elimu, wala si kwa sababu ya ukubwa au ya uzuri wa viongozi, Lakini ni kwa sababu ya moyo wao wa dhati kuwatumikia watu wa nchi hii. Ndugu zangu, naomba mniamini, nasema hili kwa dhati ya moyo wangu kwamba chama hichi mna hazina kubwa sana ya viongozi. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini kubwa zaidi, naomba nichukue fursa hii niwashukuru ndugu zangu, niwashukuru kwa dhati nyote, niwashukuru nyote kwa hili ambalo mmelifanya leo. Bimani alizungumza, sitaki nirudie, lakini nina hakika kuna watu sasa hivi wamo ndani ya chandarua, homa haijulikani malaria, haijulikani kwamba ni dengwe, haijulikani ni homa gani, wamo ndani ya chandarua kwa sababu nyie mlioyafanya leo. Mliwaona na mnawaona maigizo yao, lakini maigizo yote hayo wanayofanya na pesa wanazochukua kwetu wakafanya mambo yao, nyinyi ni mashahidi. Watu na umasikini wetu, lakini kila mtu kajitoa, kaacha aliyokuwa nayo, kaamua kufika hapa. Hamna waliokata panki, hamna waliovishwa sare za chama, wakati ni ndugu zetu walioko kwenye vikosi, wengine waliolazimishwa. Nyote mmekuja kwa hiari yenu, mmekuja kwa mapenzi yenu, na si kwa mapenzi ya chama chenu cha ACT Wazalendo tu, lakini kwa mapenzi makubwa ya nchi yenu, kwa sababu ya kuamini kwamba chama hichi ndiyo mkombozi wa nchi yenu. Kwa hivyo mimi naomba niwashukuru sana kabisa. Waswahili wanasema mfamaji hushika maji. Sasa hawa wenzetu hata maji leo yamewashinda kuyashika. Nyinyi mko hapa leo kusimamia jambo hili, wao wako wanawatesa ndugu zetu walimu, wanaitwa vikao, kutishwa, kuambiwa lazima waandikwe, wajisajili na jamaa zao na kadi za wanachama na kadi za kupigia kura, wao na ndugu ya. Mmeyasikia wapi mambo hayo? Tunazungumza hapa ndugu zetu walimu wanafanyiwa hayo kwenye vikosi, wamechukuliwa mpaka fingerprint. Lakini mimi naomba wenzetu wametuambia hao kwenye vikosi kwamba mara hii watapima mpaka mkojo, lakini hawa wawachukue mpaka vipimo vya mkojo, lakini mara hii hawatoki. Mara hii. Na leo mmewaambia, na leo mmewaambia tena hapa katikati ya mji, hamkwenda kujificha uchochoroni, mmekuja kuambia hapa machoni pao kwamba mara hii, mara hii, kwa sababu tunasema mara hii nini? Ujinga, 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 mwisho wake mwaka huu. Ujinga, ujinga, mwisho wake mwaka huu. Mwalimu anayepoteza muda wake kuwasomesha watoto wetu badala ya kulinda heshima yake, leo umemfanya mtumwa wa serikali, umemfanya mtumwa wa Chama cha Mapinduzi. Wameivuruga nchi hii mpaka wameimaliza. Leo mtendaji wa serikali, afisa mdhamini, leo anakwenda kusimamia uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi wa ndani mchana kweupe, haoni aibu. Fedheha kwa nchi yetu, fedheha kwa utumishi wa umma. Na nchi yoyote ambayo imeuvuruga utumishi wa umma, hiyo haina serikali, Hiyo haiwezi kwenda mbele. Ndio maana tunasema ujinga ujinga mwaka huu, ujinga ujinga. Ndugu zangu, leo si siku ya hotuba, ina siku yake. Tumekuwa tukiwaambia kwamba mshipa tunaikagua. Tumekuwa tukiwaambia vipi? Mishipa tunaikagua. Karibu tutaingia theater. Karibu tutaingia, tutaupasua mmoja mmoja, na hatukumwita daktari wa ganzi. Hatukumwita, tutaupasua kavu kavu, tutaupasua. Tunaambia hii ambalesi hizi za gari hazitoshi, waeke ya ndege kabisa, waeke. Kuna wengine itabidi wapelekwe mbali bwana, kwa hospitali za hapa hakuna ya kuwasaidia. Ndugu zangu, mimi leo ya kwangu mawili tu tumalize tukapumzike. La kwanza ni shukurani. La kwanza ni shukurani. Shukurani kwa ndugu zangu, wazee wangu, wenzangu wote wa Zanzibar, kuanzia wazee wangu, wazee wetu, kwa malezi mazuri walionipa na kufika kutambua heshima ya kila mtu, kufika kutambua haki ya kila mtu, kufika kutambua kumuonea huruma binadamu na kuwa na utu. Mimi lazima nishukuru. Ningetamani nihitaje orodha ya walimu wote, lakini muda huu leo si pahala pake. Lakini pia niwashukuru wenzangu wote, kaka zangu, wazee wangu, wakubwa zangu ambao wamenilea hapa Zanzibar katika utumishi wa kutumikia watu kwa nidhamu, kwa uadilifu. Mimi nimepita mikono mingi, na si mikono ya mtu mmoja, ya watu mbalimbali. Nimeanza serikalini mimi, nikapita mikono ya watu wa Dimani, wanajijua wenyewe, iko siku tawataja kwa jina. Lakini nikapita mikono ya watu wa Makunduchi, huyu nitamtaja kwa jina, mzee wangu aliyenilea katika taaluma, katika kazi, katika utumishi wa umma. Mwenyezi Mungu amuweke pahala pema peponi, mzee wangu marehemu Idi Pandu Hassan. Na wengine niliopita mikononi mwao mbalimbali, wa Muyuni, wa Ukongoroni, wa Kizimkazi, wa Jambiani, wa Mkwajuni, wa Nungwi na sehemu nyingine mbalimbali, walionilea katika kuitumikia nchi yetu na kuijua nchi yetu, kuwa mzalendo katika nchi yetu. Niwashukuru viongozi wetu, marais wetu wote waliopita kwa kuniamini. Mimi nimeanza kazi siku za mwisho za mzee Idrisa, lakini mwaka 89, lakini mwaka 91 nashukuru Rais Karume akaanza kunipandisha daraja, akanitambua kwamba huyu kijana atatusaidia, akaniteua kuwa mkurugenzi katika bodi ya wakurugenzi ya Bizanje. Kwa wanaoikumbuka, wengi vijana hamuijui, wazee wanaijua. Mzee Idrisa aliivunja, Alipokuja Dr. Salmini akaiunda tena upya chini ya Rais Karume akiwa waziri wa biashara, akaniteua kwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Bizanje. Mtajua kwa nini nahitaji hii. Katika bodi ile mwenyekiti wetu alikuwa mzee Ramadhani Haji Faki, wajumbe alikuwa pamoja na mzee Ibrahimu Amani na mzee Jamal Ramadhan Nasibu na mzee Mbeto, sio huyu anaelia wivu kila siku, Bizaina wanamjua watu wa Kisiwandui. Hawa nikiwa ndio kwanza naanza kazi, nimepita mikononi mwao nikayajua waliopitia historia ya nchi yetu, vipi walifanya kazi, vipi nchi hii inastahiki nini na tuende namna gani. Nasema haya kwa sababu wengine leo wamekuwa waropokaji tu, nchi yetu hawaijui. Sababu ya uzalendo na kuijua nchi yetu ni kwa sababu nimelelewa na wenye Zanzibar, wanaoijua Zanzibar, nikapita mikononi mwao. Sasa leo mimi sio wa kuchovya, sio wa kuchovya. Ukiona nasimama na Zanzibar mwanzo mwisho ni kwa sababu Wazanzibari wenye Zanzibar wamenilea, nikaleleka, nikajua nini maana ya Zanzibar, nikajua nini maana ya Zanzibar, nini maana ya nchi. Naomba nukuu moja aliyowahi kuniambia Dr. Salmini kwamba Othman, siku mtakayotanguliza matumbo yenu mkatanguliza na ulafi wenu kwenye nchi na urafiki kwenye jambo la nchi, nchi hii mtaipoteza, hamtoipata maisha. Aliniambia mimi Mkapa mwenzangu, lakini si kwenye jambo la nchi. Tunafahamiana? Mimi si wa kuchovya, ni matunda, ni jasho la wazee wetu, watu wetu wanaoijua nchi hii, ndio leo watafaidi, watakwenda inshallah kufaidi matunda ya jasho lao, matunda ya mafunzo yao, matunda ya uwekezaji wao. Waliandaa mtu wa kuja kuisimamia nchi hii. Ndio maana nasema mwaka huu ni wa kuinusuru Zanzibar, mwaka huu ni wa kuinusuru. Kwa hivyo mimi nisema leo ni siku yao, ni washukuru. La pili nimalizie, leo hatujaingia theater. Leo theater mnaona wanaume wanakusanya sindano na visu, eh? Tukianza inshallah mtakuja kuyasikia. Leo nataka niwaambie tu jambo moja. Leo nataka niwaambie jambo moja ndugu zangu. Niwaambie kwamba katika nchi yetu tuna watu wa aina tatu. Kwenye nchi yetu tuna watu wa aina tatu. Kuna watu wanaojua na wanaojua kwamba wanajua uchungu wa nchi. Nawajua watu wao ni nyinyi nyote, nyinyi nyote mliopo hapa, nyinyi mnajua na mnajua kwamba mnajua uchungu wa nchi. Tuna kundi la pili, tuna wenzetu wanaojua uchungu wa nchi, lakini wenyewe hawajui kwamba wanajua uchungu wa nchi. Hawa lazima Tukitoka hapa twende tukawafanyie kazi, twende tukawazindue kwamba nyie mnajua. Hawa ukiwaeleza, ukiwatanabahisha kwamba leo mita ya umeme unaokuja kufungiwa, jiulize unainunua kwa shilingi ngapi? Na basi ujue kwamba hiyo 300,000, 200,000 ulioinunua takriban nusu iko mfukoni kwa mtu, anakwenda kujenga yeye, na si bei yake mita ya umeme unaonunua wewe masikini, unakwenda kumlisha, unakwenda kumpa pesa mtu ambaye tayari ana ghorofa, wewe hata kibanda cha mgongo huna. Wewe unataka kuweka mita kwenye kibanda chako hicho ulichopata cha vyumba viwili vya kulaza mabati. Hiyo mita unaonunua, kuna mtu ana ghorofa 20, lakini pia anakuja kukukwamua wewe masikini. Leo nchi hii Zanzibar imewekwa kama keki ya birthday. Kama keki ya birthday. Jamhuri ya walaji wameizunguka, wanagawana. Hapa msifikirie kwamba tatizo letu kweli Chama cha Mapinduzi, lakini Chama cha Mapinduzi na wenyewe hao wanaojiita Chama cha Mapinduzi wenyewe wanaduaa. Kumezidi nini? Jamhuri ya walaji. Sasa hawa Jamhuri ya walaji wao wako tayari waue, wafanye kitu gani? Hawa wanapiga noti, wenzao wanawaachia raba bendi. Sasa mkiwaenda mkiwaambia hawa wanaojua lakini hawajui, ukaenda ukimwambia rafiki yangu, wewe unajua, wenzako wanapiga noti, wewe unakula unafurahia raba bendi. Tena wanagombea bwana, mkiwauliza nini raba bendi, noti watu washatia mfukoni. Sasa hawa kazi yetu kubwa ni kwenda kuwaamsha. Hawa hupakwa rangi akaambiwa na wewe ndio mwenye nchi. Nchi hiyo iko wapi? Sasa kazi yetu ni kwenda kuwaamsha, na hawa ni wengi wanajua, lakini wenyewe hawajui, wamelala usingizi, wanahesabu raba bendi, wenzao wanahesabu noti. Kazi yetu hiyo. Jamani, mmenifahamu? Mmenifahamu wana wa nchi? Tumefahamiana. Kawaamsheni wanaopambania raba bendi. Nchi inaliwa, nchi inakwenda kumalizwa. Hawa wengi wanasema basi tuache, sisi tutakwenda kujipanga kwa 2030. Subutu. Mtu aliyoiweka keki juu ya meza, aliyoiweka nchi juu ya meza kama keki, haja kuruhusu 2030 eti uje umkere asiendelee kula nchi akamaliza. Wewe utakuwa unajidanganya. Ndio hao tunaosema wanajua, lakini wenyewe hawajui kama wanajua. Hili kundi la tatu, hili fungu la Mungu, ndio wale aliosema sawaum alaihi astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum inna Allaha la yahdi alqawma alfasikin. Hawa wameelezwa, Mungu kawaeleza kwa majina mengi. Hawa usipoteze muda, lakini usikate tamaa, endelea na tuendelee kuwaombea dua. Asa Mungu ana rehema nyingi, lakini hawa wengine tukawapambanie. Kwa hivyo ninachotaka kusema ndugu zangu kwamba tunakokwenda Sisi hatuendi kupambana, hatuendi kwenye uchaguzi kwa sababu ya kuitafutia ACT serikali au kumtafutia Othman Masoud urais au kumtafutia nani sijui ubunge au uwakilishi. Tunakwenda kutafuta heshima ya Wazanzibari, tunakwenda kutafuta haki ya Wazanzibari, tunakwenda kutafuta heshima ya nchi yao ya Zanzibar iliyomezwa. Lazima tuende tukaitoe kinywani mwa aliyeimeza, tuwarejeshee Wazanzibari ufalme wao katika nchi yao. Na katika hili jamani, mimi niwaombe, hakuna masara katika jambo la nchi, hamna nchi nyingine. Nani aliokuwa na nchi nyingine hapa? Nchi yetu si ndio hii? Sasa utafanya masara, mtu aende akakae aiweke mezani kama keki, ale anavyotaka na jamhuri ya wenzake. Tutakubali? Mtakubali? Kwa hivyo tunakokwenda, ndugu zangu, nawaomba hii msifanye na mkaona kwamba ni siasa. Hii si siasa, haya ni mapambano. Tusiwe na muhali, tusiwe na urafiki, tusiwe na muhali, tusiwe na urafiki. Haya ni mapambano. Ukikubali kufanya mapambano, ukikubali kuwa na muhali, we mtu aje akwambie nyumba yako tu kwamba nyumba hii ninachukua, huna amri tena, utasema ah, unajua basi maana yake yana askari sijui yana nini. Hawa askari nao wamo ndani ya chupa ya togwa. Kuna watu nchi hii wanajidanganya, maana togwa lile mnalijua nyie, lina maji lina mtama. Sasa kuna watu hujifanya ni maji katika chupa ya togwa kwa sababu tu wako juu kwenye ile chupa ya togwa, ndio akili yao inavyowadanganya kwamba sisi wakubwa, unaona tuko juu, mtama uko chini. Ndio akili za baadhi ya watu wenzetu, kwa sababu wakapewa ukubwa ndani ya Zanzibar, na wengine wanautafuta ukubwa ndani ya Zanzibar, wengine wanatafuta ukubwa huko upande wa pili ubabani, sijui ubwanani. Sasa hujiona mtu mkubwa sana, yuko tayari atakuua, lakini kajisahau kwamba yeye ni maji ndani ya chupa ya togwa. Mnywaji wa togwa hufanya nini? Hutikisa, halafu akawanywa nyote maji na mtama wake. Wanywa maji na mtama wake. Na tena ajabu ya mambo haya, maji hayabaki hata tone, lakini mtama angalau hubakia chembe mbili tatu. Sasa wanaojiona wakubwa kwa sababu wako juu, waambieni, waamsheni, twendeni tukawaamshe. E bwana, we mkubwa ni sawa sawa na maji, lakini ndani ya chupa ya togwa, umo ndani ya chupa ya togwa, siku ya kunywewa utanywewa wewe na utamalizwa wewe, mie naweza nikabakia. Tumeelewana? Tumefahamiana? Hatuendi kutafuta tu kura za ACT Wazalendo. Safari hii mapambano haya ni ya kwenda kuitafuta Zanzibar, ni ya kwenda kuitafuta Zanzibar. Ilipokamatwa tuitoe, inapoliwa tuambie hapo mlipopata basi na mlichokimeza labda kiwe tena kinataka kutoka kwa njia ya kawaida, hicho tutakisamehe, lakini kama kimo tumboni tu tutakikamua bwana, tutakikamua mpaka kitoke. Waambiwa tusifukue makaburi, lakini ada ya dini yetu, kama maiti kazikwa na pesa, tutamfukua bwana, tutatoa pesa zetu, maiti tutaizika tena vile vile kwa heshima tena. Tumefahamiana? Safari tunayokwenda ndugu zangu ni ngumu.
Lakini ugumu huo ndio unaohitajika. Tukiikosa mara hii, mmeikosa maisha yetu. Tukiikosa mara hii, tumeikosa mengine. Ndugu zangu, tutakuja kuzungumza. Tujiulize hapa tu, tumefahamiana? Tuko tayari? Mko tayari safari tuendelee? Tuko tayari kwenda kuiondoa jamhuri ya walaji? Tuko tayari? Tuko tayari kwenda safari ya kuokoa ardhi ya mwananchi wa Zanzibar? Tuko tayari kwenda kumuokoa, kumrudishia heshima mwananchi wa Zanzibar? Tuko tayari kwenye safari hii? Hebu tulioko tayari tunyanyue mkono basi. Jamani, hii ni ahadi, na ahadi ni ahadi yangu mimi na wenzangu. Tuko tayari, tuko tayari kwenda kuwasimamia, kwenda kuwaongoza Wazanzibari na Watanzania katika safari ya kuinusuru, ya kuiokoa nchi yetu. Nawashukuru sana, nawashukuru tena sana, asanteni sana.